Majina yangu tunafahamiana JYC Joseph Yona Wachalinze. Nilikuwa na mimi nataka nigusie kidogo sana kuhusu never never again, never never again, never never again, isijirudie tena, isijirudie tena, isijirudie tena yale yaliyotokea mwezi Oktoba. Mwenyekiti wa upande wa vijana hapa kwenye taasisi ambayo tuna associate nayo, Kassimu amezungumza mambo mazito kuhusu vijana, na kwa sababu vijana ndio wamebeba tunu ya taifa letu. Kwa sisi ambao alhamdulillah tumeshatoka kwenye ujana, hatukuwahi kuhamasisha hayo mambo, lakini sasa tunaelekea hawa vijana hawa sasa wakayaona yale yaliyotokea mwezi Oktoba, walijua ni kitu cha kawaida, lakini yaliyotokea wanayajua. Watu wamezungumza hapa, wametoa ushuhuda, lakini Kassimu amepigiwa simu nyingi na sisi tunapigiwa simu nyingi na vijana wa Tanzania nzima kwamba ile kilichotokea Dodoma juzi wakati wanampokea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, vijana wale wa Dodoma wakamwambia never never again Dr. Samia, hii inaenda nchi nzima, na Rais Samia akae akiamini Watanzania wengi wanatupigia. Mimi na simu sasa hivi nimesave simu yangu ilikuwa na natural saving, lakini sasa hivi na simu nimezisave, nimeamua kuzitengenezea jina Amani. Yaani hata rafiki yangu Philip pale Songwe nimekusave Amani. Nimepigiwa simu sasa hivi nyingi, mamia kwa mamia, Kombo amepigiwa simu nyingi, mamia kwa mamia, maelfu. Kassimu ndio usiseme, kwa sababu yeye ni kijana anahusika na mambo ya sports. Samia sijui sports nini. Haya yote haya tunapata imani kwamba vijana wa Tanzania sasa wamesema never again, never again. Vijana wa Tanzania wataki, wanamwombea rais. Sasa hivi vijana wako busy, wanaangalia hotuba za budget kwenye bunge, wanaona namna gani bajeti hii imetugusa vijana, bajeti ya Mchengerwa wa Wizara ya Afya imegusa vijana, tunaelekea kwenye bajeti ya maliasili na utalii itagusa vijana, tunasubiri bajeti sijui ya viwanda na biashara itagusa vijana. Maana yake Watanzania vijana wanataka rais ambaye alikuwa anatafasiri, anataka kuwatafasiri zaidi wao vijana kwa ajili ya uchumi wa baadaye. Unajua zamani kweli kulikuwa na kaunyanyapaa kidogo hapo, lakini sasa hivi hadi vijana wameundiwa wizara, lakini 10% ile ya halmashauri zile ni 442, maana yake 4 upande wa vijana, 4 upande wa kina mama. Lakini angalia sasa wakina mama ndani yake tena kuna vijana, maana yake vijana wanajikuta ni 6 kwa sababu wanachukua upande wa kina mama 4% ile, lakini wanachukua upande wa vijana wenyewe na wanachukua upande wa walemavu. Kwa hiyo ile 442 inawagusa vijana, na waziri naona anaendelea vizuri. Na sisi kwenye hizi taasisi ambazo zinafanya kazi za vijana kama ambaye anafanyia Kassimu, tunaendelea kuwapush vijana waendelee kuunga mkono serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sisi tunazidi kumwambia kama wanaharakati, lakini kama wachambuzi huru, mimi na Kombo tunasema never again, never again, isijirudie tena. Asanteni sana.
Ahmadi, afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion. Kwanza nianze kwa kusema never again. Narudia tena never again, na kwa mara ya mwisho kwa msisitizo zaidi nasema never again. Hii ni kauli ambayo tumeisikia vijana wenzetu katikati ya makao makuu ya Tanzania pale Dodoma, mjini Dodoma, ambapo wamemfanyia surprise rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Walivyoona wamejitokeza vijana wingi mno, lakini wakiwa na ujumbe ambao unasema never again. Rais akataka kujua nini hii never again, akaelekezwa pale kwamba never again kwa maana sisi vijana tumekoma. Never again, sisi vijana tumekoma, hatutorudia tena na haitojirudia. Haitojirudia kitu gani? Kuhakikisha mpumbavu yoyote anakuja kutushawishi kwenda kuichafua nchi yetu ya Tanzania, na hii itaenea takribani mikoa yote ya Tanzania bara mpaka visiwani, wakianza Na majemedari wenzetu vijana wa Dodoma, tunawapa 5 kokote mliko. Mmefanya jambo la kijasiri kabisa na mmemwonyesha rais wetu kwamba yale tuliyoyafanya Oktoba 29 yalitokana na vijipumbavu vya watu fulani ambao walikuwa wanatushawishi tufanye kama hivyo, na madhara yake tuliyaona kama vijana. Sasa mmekuja mkatuambia never again, na sisi tunasema tena never again, hatutokubali abadani, hata jua litokee huku lizamie huku, kuingizwa tena kwenye machafuko kama yale, iwe mvua iwe jua. Na daktari ametutaka kwanza sisi wenyewe vijana tuangaliane, tuchungane, tuonane kwamba huyu kijana mwenzetu sasa hivi kwa kauli zake hizi anapotea. Tuanze kumnyoosha sisi wenyewe kabla ya kitu chochote kingine akijamnyoosha. Tumeona athari nyingi ambazo zilitokea. Sawa, zilitokea athari nyingi sana kwa vijana, vifo, upotevu wa mali, uharibifu wa vitu, miundombinu. Umeelewa? Nirudie tu kwa sababu kwa imani ya dini yangu, wale wote ambao wamepoteza nini, mimi nasema Allahumma ighfir lahum warhamhum wa maskanahum fi janna. Mwenyezi Mungu yeye anajua kila kitu ambacho kilitokea kwa siku ile, lakini hatutaki tena tuingie katika hali kama ile. Nyie wazee wakorofi wakorofi msiojielewa, ambao kila inayotoka kauli nyie kwenu inaonekana ni vita, kila neno zuri nyie kwenu baya. Sasa hivi hatupo tena, never again. Vijana wa Dodoma wamesema never again, na Dar es Salaam tunakuja never again square. Never again, never again. Yani tunarudia mara mbili, never again, never again. Hatutojirudia tena kitu kama hicho, na tunakuhakikishia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi yako unayoifanya imetukuka, na tunaona sisi vijana tunaona unachokifanya kwa vijana, kwa kina mama hadi kwa wazee, tunaona unachokifanya. Hatutokubali tena, tunakuhakikishia hatutokubali tena kuingia katika upumbavu kama tulioingia Oktoba 29. Watabaki tu kuendelea kuweka kwenye simu kesho, kesho kutwa, lakini mama anakuhakikishia hatothubutu kijana yoyote katika sisi kuingia kufanya upumbavu kama ule. Narudia kwa kumalizia, never again imesimama, na sisi tunasema tena Mama Samia, never again Tanzania. Na lengo letu kubwa ni kuhakikisha nchi yetu ya Tanzania tunaendelea kuidumisha amani tuliokuwa nayo, kwani amani ndiyo tunu ya taifa letu hili la Tanzania. Zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba kijana ndo taifa la kesho, kijana ndo taifa la kesho, lakini hapana, tumeona sisi vijana ndio ambao wenye taifa letu la sasa hivi, na sisi vijana mkitutumia vibaya tunaenda vile vile vibaya. Sasa nakuja kwa swala moja tu kwa vijana wenzetu ambao kidogo wana nafasi ya kuweza kuongea na jamii ikawasikia kwa namna moja nyingine, kama nilivyokuwa mimi Bwana Kassim. Kuna ndugu yangu Ado. Ado ni kijana mwenzangu ambaye jamii ya Watanzania inakuangalia na umetaka mwenyewe kuingia katika mchezo huu wa siasa. Siasa si vita, siasa si ugomvi, siasa si kama vile ambavyo wewe baadhi ya watu wanakuita pembeni wakaenda kukumezesha sumu zinazohusu siasa, ukatoka katika miiko ya kisiasa ukaenda sasa kuwa mwanaharakati tofauti na siasa jinsi zilivyo. Umefika pale ACT Wazalendo ni chama ambacho kina misingi kwanza, misingi peke yake ACT ni kuwa na amani pia na kuendeleza amani ya taifa letu, lakini pia ni chama ambacho kilijikita kisiasa kwa ajili ya kupata viongozi watakaotuwakilisha katika nchi ili kuendeleza kudumisha amani tuliyokuwa nayo Tanzania, uchumi, masuala ya kitalii, biashara na vitu vingine. Ndiyo ACT ambayo sisi vijana tunaijua na ndiyo lengo la ACT jinsi lilivyo. Lakini sasa tunashangaa kijana mwenzetu Bwana Ado, unaenda wapi? Mimi na wazee wangu hawa kina Yona na Bwana Kombo, kama kawaida yetu, sasa safari hii ni muda wako wa kukupa airtime, kukupa umaarufu. Hiki tunachokifanya tunajua kabisa tunaenda kukupa umaarufu Bwana Ado, lakini huu maarufu tunaokupa tunataka urudi katika mstari. Achana na hawa watu ambao sasa hivi wanakupitisha pitisha huku, uonge hivi uonge hivi. Wewe mwenyewe jipime na kajitafakari vile unavyoviongea. Kijana wa Kitanzania anatakiwa awe hivyo? Hebu stiki vizuri katika chama chako, simama vizuri na sera zako na hoja zako, Watanzania wakuelewe, vijana wenzako wakuelewe.
Hii amani ambayo wewe unahitaja kwa njia ya hovyo hovyo tu, amani sijui hivi na hivi, bora iwe hivi, bora iwe hivi, mzee, ikiharibika hii, kama walivyosema wazee wangu, ni ndani ya sekunde 2 tunaharibu amani, lakini kuja kuijenga itatukosti miaka na miaka, vizazi na vizazi. Kuwa na akili Ado, na kama utahitaji hata kupewa semina ya kutosha zaidi namna ya kuishi Tanzania kibusara na kiutamaduni zaidi, tunakukaribisha. Wapo wazee hawa watakuelekeza namna gani uwe kijana mwema ambao umejikita ndani ya siasa. Naendelea, sisi tumesema kauli yetu na wakote vijana wenzangu wa Dodoma, never again. Na Ado, sisi tunasema never again. Hebu jichungue mwenyewe tabia zako, acha hayo mambo sasa hivi. Mimi sidhani kama unaelekea katika njia ambayo tunataka vijana wenzio tuo. Jichungue mwenyewe. Asante sana.